Muiye radhi, ewe Mola mwasisi muwezi, kwenye pepo zako njema aniwisha ubaguzi, sote tumeshikana, akatufanya wana Zanzibar, Zanzibar uhuru wa milele, na tujitawale kwa kusonga mbele, na akatufanya wana Zanzibar, Zanzibar uhuru wa milele, na tujitawale kwa kusonga mbele. Na iwe pongezi kwake Raisi, Raisi Aba Karume oye, na viongozi oye, mapinduzi daima. Baada mapinduzi kaitangaza elimu bure Wazanzibari, kwa lazima msome, iwa huru ya wazi tamwe chuchuka, enende shule wingi wa fahari. Sasa wazawa tuna hadhi kwenye kingo na michirizi, sote tuna kinga, elimu itawale, elimu ya juu vyuo tele, digiri nazo zitawale, si haba tumefuta machozi na kiza cha ujinga twaona mbele. Na Aboud Jumbe ni mlezi, hospitali kazihifadhi, miaka 20 ya kazi, hakuna mwanakele msicha. Kweli adimu maradhi zote yakatupona, na uchumi nao kawinule, kawinule karafuu tele, na si vile vile nchi ikasonga mbele. Hata na uchumi nao kawinule, kawinule karafuu tele, na si vile vile nchi ikasonga mbele. Na iwe pongezi kwake Raisi, Raisi Baba Jumbe oye, na viongozi oye, mapinduzi daima. Jumbe apondoka akasimama Baba Ruhusa Bali Hasani wa Zanzibar njema, yani avyotakasa umoja kutakasa wenele nchini. Wafika mmoja mwaka kashika Baidirisa, baba wa huruma na mwingi wa imani, licha ya uchumi kuanguka bali hatukuteteruka, alikuwa heshi kuwasaka wahujumu wa umma humu ndani. Kafika baraza kulifyeka na hapo hofu kudhalilika, kasema viongozi mashaka hamfai kulea, ondoke. Kweli na wakauka, baba kajiamini, kazi ikawa njema Zanzibar, Zanzibar ikanawirika, wana visiwani wakenda usoni. Basi ikawa njema Zanzibar, Zanzibar ikanawirika, wana visiwani wakenda usoni. Na iwe pongezi kwake Raisi, Wakili Baba Mwinyi oye, na viongozi oye, mapinduzi daima. Ikafikia zamu sasa komando awe usoni kushika bendera ya maendeleo mema, licha ya hali ngumu, mipindo pindo na tafurani, hatukudorora. Wigo wa bandari huru uliwajaza upendo, wana visiwani wakawa wanang'ara. Nchi imeingia nuru, sababu yule komando alijiamini kukuza biashara, aka hakuchukua duru, hoteli zikajaa fururu, ndiye mwaibuka na mtindo wa kuziunganisha barabara. Wawekezaji kawanusuru kwa kuwapunguzia ushuru, la usiarize na upendo za nteli ya zenji ingeru kweli na ingerura, baba ametubeba. Sababu sasa Zanzibar, Zanzibar uchumi wa kishindo, mahoteli ndo yanatia sura. Na ndo sababu sasa Zanzibar, Zanzibar uchumi wa kishindo, mahoteli ndo yanatia sura.
Ya kuyumba. Akatwambia yacheni siasa iso mvuto, yani katugomba tuache ushindani. Zanzibar ijengeni, ing'are iwe na wito, msikate kamba, shirikianeni. Nyayo alizopata Amani tangu Abedi tasalimini, ya kwamba uzalendo ni mto wa kuwekea kichwa kitandani. Kamaliza muda ba Amani, sasa yupo steringisheni kulinda ya basi ba mtoto na kukuza kilimo visiwa. Kweli tunamuamini Sheni kilimo moto. Karafuu kama zama Zanzibar, Zanzibar bei yake moto, na huu ndo wito, heko baba Sheni. Karafuu kama zama Zanzibar, Zanzibar bei yake moto, na huu ndo wito, heko baba Sheni. Na iwe pongezi kwake Raisi Amani, baba Sheni oye, na viongozi oye, mapinduzi daima. Hizo ndo ngome ngao zilizojenga kuta imara hadi sasa kuwa Wazanzibar wema, nguvu na shime zao zimetengeza maisha bora katika visiwa. Tazama maendeleo, wananchi na makao, nyumba zetu bora, hapa kushukuriwa. Kwa kilimo cha mazao na uchumi wetu nao, kwa kibiashara tumejaliwa. Umeme hadi shamba tunao, heko watenda maji na wao. Tazama wema wa barabara, usafiri mwepesi umekuwa. Zatunufaisha NGO, sakosi zatupandisha vyeo. Michezo Zanzibar imara na ushindi vikombe twachukua. Na mengine mengi sisi tujaliwa. Na mengine mengi mema tunayo, tunayo kwa hali tulio, ni maendeleo yatukuza moyo. Na mengine mengi mema tunayo, tunayo kwa hali tulio, ni maendeleo yatukuza moyo. Na iwe pongezi kwa maraisi, maraisi wazalendo oye, na viongozi oye, mapinduzi daima. Miaka 50 imesadiki kikweli kweli, na habari hizi mote zimechanua. Wana wa visiwani lililobaki sasa idili ya kufanya kazi. Rai tuzitafuteni za kuendeleza uchumi na mali asili, sheti tuhifadhi. Tukaribishe wageni bali wasikwe sukani, kumiliki mali haitupendezi. Kwa hivyo lazima tusomeni, tuwe wenyewe madarakani. Mgeni si mja wa kujali, na midamu sipao hatengezi. Na tukikaa madarakani, dhuluma dhuluma tuacheni, sababu ya nchi takufeli, kilio cha dhalili kina hali. Hivyo walodhalili wote tuwathamini, na imani zetu kuwa tathamini. Maoni hivyo wana visiwani, tutawa usoni kutendea kazi. Na imani zetu kuwa tathamini. Maoni hivyo wana visiwani, tutawa usoni kutendea kazi. Na iwe pongezi kwa maraisi, maraisi wazalendo oye, na viongozi oye, mapinduzi daima. Tamati ya masafa Wazanzibari, tuuziane kwa kutenda mema, ili Mungu atupende. Tumeshapata sifa ya kifahari, hivyo tuoneni alama njema. Umoja wa kitaifa ndio lulu ya serikali, basi tushikane, tusipende vyama. Vyama vina takilifa na kurithisha viburi, ujione mnene japo huna nyama. Kwa hivyo baba Sheni vinjari, kutupa mawaidha mazuri, lazima nchi tuisukume katika mazingira ya salama. Tuheshimuni maadili,